Karibu Mama Sara.
Mama Esther, mbona huku wewe peke? Watoto wanaenda wapi?
Mama Sara, watoto wa Bulaya hawako kama wale watoto wa kwetu Afrika. Walitoka hapa asubuhi wakaenda kwa masomo na mimi nikaenda mkazi. Nilisharudia na wapigia masimu, saa ya masomo ishaisha. Imekuwa ni usiku mpaka saa hii. Hawachukui simu zangu. Huyu Andreas na Benjamin mpaka saa hii sijui wako wapi. Na inakuwa saa 8 ya usiku inakuwa. Watoto wa Bulaya wako rahisi, Mama Sara. Sisi wazazi tukue na ile roho ya kabambi. Na kuomba Mungu tu. Sababu ukifuata watoto wa Bulaya tunakuja njoo kuomba hapa. Wamepata marafiki wabaya, hawasikie. Unaona tu we mzazi unakaa tu unashindwa nifanye nini? Na sheria ya hapa siwezi kufanya kitu chochote cha nguvu. Serikali nayo itanilaumu.
Na mie Esteri, nishakosa niseme nini? Ni kuomba tu. Na mie watoto yangu, batoto bambili basika basa nishindaka. Batoto bakunaenda, bakitoka kumasomo banaenda kupombe biku narudia na bisha leo. Sijui nifanye nini. Nataka maombi tu. Na pia omba msaada kwako, munisaidie na kuomba, tusaidie tuombe, tuombe watoto wetu tu. Ni shida kabisa, tulishaingia kushida sana. Mtoto kunatoka kunaenda, Tanzania anaenda masomo, kumbe anaenda pombe na bajirani, batoto bajirani wengine bako nakunyisha watoto wetu pombe, watoto wanalewa. Tunakosa tufanye aje? Mama Esther.
Mungu tusaidie. Ili jambo tuliweke kwa maombi, sababu watoto wetu hawaeleweki. Tungejua tungebaki Afrika, lakini huko kwenye tulikuja bila Mungu hatuwezi weza. Acha kwani wapigia hao Benjamin na Andreas nao masimu mpaka saa hii hawajafika mnyumba. Niliwapigia simu hawachukui. Acha kwani wapigie simu. Tunaikaa kama ile mama wa huzuni, saa yote ni huzuni tu. Okay, anakuja. Andreas. Mama Sara. Mungu wangu we.
Mtoto naharibika.
Baba yangu ulikuwa wapi? Andreas. Andreas.
Mama. Mama.
Ni nini hii Andreas?
Mama, nakula maisha. Nakula maisha.
Mai, hapana baba, samahani. Ni nini hivi baba? Nani alikupatia hivi?
Mama. Mama, mimi na enjoy.
Mama Sara.
Nilikuwa na barafiki yangu tukaenda kule mbali.
Mungu aonekane baba yangu.
Tuna enjoy mama.
Mama Sara, na wengine kunapitia mwa hii nyumba. Watoto kumasomo, unajua wanaenda kumasomo habafiki. Marafiki wa kukunywa pombe hivi hivi. Tunaenda wapi?
Mama.
Ona Bulaya yenyewe tuleta watoto, Bulaya yenyewe tuleta watoto, ona Bulaya yenyewe tuleta watoto, Mama Sara.
Na mie happy birthday yangu ndaita marafiki yangu.
Tusaidiane kwa maombi, Mama Sara, ona Bulaya yenyewe tuleta watoto, ona.
Tunakunywa pombe, tuna enjoy.
Andrea baba.
Mama,
Ulikuwa wapi baba yangu?
nilikuwa kule kule mbali sana. Mbali sana.
Shindwe kwa jina la Yesu. Kama ni mapepo, ishindwe kwa jina la Yesu. Ona Mama Sara, ndio wenyewe tunapitia manyumba. Mungu atusaidie tu.
Na kwangu ni sawa Esther, na kwangu ni sawa Andreas.
La, jipe mwenyewe. Ukitaka kunywa kulewa ni weye. Ah! La, jipe mwenyewe.
Ee Mungu, ee Mungu.
Ukitaka kunywa kulewa ni weye.
Tulikuja na watoto hapa tukajua tunakuja kufaidika na watoto wetu wasome, wapate kazi. Kufika hapo wanaona starehe njoo hizi, marafiki wabaya. Ona maisha yenyewe tunapitia. Tena kwa macho yangu.
Kunywa pombe, kunywa pombe sio zambi.
Andre.
Kulewa ndio zambi mama. Kunywa kidogo lakini usilewe. Kama mtu eh.
Yesu. Benjamin. Benjamin. Benjamin.
Watoto hawasikii. Na yuko kuchumba yake niko namuita asikie. Benjamine!
Mm.
Wewe Benjamine, kuya.
Tap tap screen, tap tap screen bwana. Tuma gift. Eh? Nitumia gift kwanza, tuma gift. Tuma gift kwanza, tuma gift.
Hey. Mama Sara.
Tuma gift, tap tap screen.
Benjamine nakuita hata mambo gani huko ndani?
Yeah.
Yesu wangu.
Tap. Jambo mama.
Jana
Shikamoo. Karibu.
maraba.
Sasa unamsalimia mama, mimi unanisalimia tangu ulienda asubuhi nafika usiku wewe unanisalimia. Ni mama Sara tu.
Yeah. Nilikuwa nishasahau kama nishafika.
Niangalie huku watoto muwe na heshima. Tosha dineti kama uko unasalimia watu wakubwa. Unamsalimia mama na madineti huku. Ulikuwa wapi tangu pale pote? Na kuita ukamate simu.
Tulikuwa tukaenda jifunza vya muziki na kudance, shake your body. Pa.
Miziki na kudansi?
Eh.
Nilikwambia uko na pia kukwaya na benzako muimbe kwaya. He, mtukuze Mungu, nasema ulikuwa unaenda kuimba miziki gani?
Dogo, ndakufaisha kolabo, utakuwa msanii mkubwa sana, msanii mkubwa sana.
Eh? Unaona, nishajua kwa kuimba, nibaimbie kwa kidogo mfurahi nyimbo.
Mama Sara sikie Mungu wangu. Imba ile nyimbo ya kwaya nisikie.
Kweli mama.
Ni ya kama ni ya kwaya imba nisikie.
Ndapiga remix ya hii ya nyimbo ya nani?
Imba nisikie. Ni wimbo wa roho bongo.
Sirene ya tikakanga na limite, yoka mungongo ya yo na limite, ariande,
Esther,
Wow, wow.
le monde est trop matata.
Oh, safi
Oh.
Mungu.
sana, safi sana.
Le monde est trop matata.
Mungu wangu.
tunateseka Esther,
Hii.
Yoka sala banazichezaka hivi.
tunateseka.
Yoka sala le monde eza yo ngambe ka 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 ka.
Yesu nisaidie. Mama Sara.
Oh, so unaona hivi mama, nikienda mmasho napata franga mingi.
Funga kinywa yako wewe.
Dogo,
Ukigunduka, ukikuwa na tabia nitakupeleka kusosiale.
Ah, ni vyako viende bwana.
Ah, Andrea.
Hapana bwana. Mimi mtu yuko na bia mzuri unaona sasa ndo mami mie kama ni hivi yangu mimi ndaenda kusongea kusosiale tu.
Watoto hawasikie Mama Sara, watoto hawatusikie, tunaenda wapi na njoo watatuchunga kesho yake.
lakini mama, lakini mama,
Na watatema kwamba nitakumwagia nazo hapa.
Hapana Esther, hapana.
mama, lakini unaona watoto, mtoto yuko na haki yake, anafanya vile anajisikia, wataka kuingilia maisha yangu sasa.
Haki. Haki yako.
Mi najisikia nifurahie rafiki yangu, tukunywe pombe, tulewe, nafanya kosa, silaha yangu, haki yangu iko wapi? Haki ya mtoto iko wapi?
Haki ya mtoto wewe hajafika miaka 18 unaweza kusema mtoto yuko na haki yake. Wewe mtoto ungali nyumba ya mzazi. Hapana hivi Andrea baba.
Mama kula nyanyasa mama, waza nyanyasa, ndasema mi, ndatoboa ngoma, mama ikuwa
Ah, baba yangu.
Mbona uyasonga mama?
nyanyasa.
Ndo haya hivi watu watakia kufa sasa na njala ona.
Mama Sara ona majaribu niko nayo hii nyumba.
Ah.
Anakia niambia yasonga hii saa ya usiku, balikuwa wapi mchana mzima?
Hmm?
Wende basi sukula masahani kumaliza upike chakula.
Ah, mwanaume asukula masahani unaona sasa vyako mama. Yeah.
Acha nikufunze kazi mtoto wangu.
Ah.
Utaenda wapi?
Yeah.
Chunga niwafunze. Hii maisha mnikala ya muziki vitu vina maana, vitawapeleka fasi. Niwafundishe kazi. Andrea, unaenda wapi?
Ndio maana wanasemaka tu mtu kukala na mama yake hawezi fanyikiwa mu maisha. Ba mama waonaki kama hivi vitu vya busanii vinakuwaka na faida.
Na sasa kama unaona unakuwa mtu mzima tena unaanza kufanya vitu vyenye
Esther, Esther,
Hapana.
havieleweki, basi utama nyumba yangu.
Ah.
Esther,
Mama Sara aone wengine kuna pitia mwa nyumba.
Mtu kukaa na mama yake hawezi toboa maisha. Ndio maana watu wanakimbiaka bazazi wanaenda kuwa matajiri. Angalia hakuna tajiri mwe dunia mwenye shafanyikiwa kwabo mpaka ahame nchi. Kama ni hivyo mimi ndahama tu. Siwezi kubali hivi mi.
Unakuwa unanitombokea baba yangu.
Shikamo. Nisamee mama.
Esther, ni kuomba Mungu na watoto, ni kuomba ile hapa, ni kuomba Mungu, watoto wanaribika.
Mama Sara.
Ona tu.
Tulijua tunakuja na watoto hapa watasoma, watapata kazi, tutafaidika, lakini wale wengine tunapitia hapa.
Oh Mungu,
Mimi nakwambia Mama Sara, niko na shida, niko na shida. Ukasema wewe unasema hapana, hapana, ona wengine kunapitia.
ni kweli, naona kabisa na macho, ni kweli kabisa.
Tusaidiane, hao watoto tusaidiane, mtoto kwake wa mtu mmoja. Ukikuta mtoto wa mwenzako, mshauri, ukiona yuko mjia ambaye na marafiki wabaya, mkamate kama wa kwako, mshauri, muambie. Juu mkiniachilia tu mimi mzazi, mimi najaribu, lakini naomba hata ni nyinyi wa mama wa ndugu, mkikutana mtoto yuko mambo mabaya, jaribu kumshauri, acha hii njia. Ukimwona yuko na marafiki wabaya, mshauri, hapana. Acha hizo njia, kuja kwa Mungu ndio kuna kila kitu. Nawaambiaga twende mkanisa, Tena mkwe mnaimba, lakini wao hii miziki yao ya dunia, kulewa hivyo hivyo.
Na mapombe.
Unajua mtu anaenda kumasomo, kumbe aende kumasomo.